Hallelujah. Mwambie jirani yako, uko tayari for your testimony today? Mwambie leo tuna emergency prayer. Before we go far, last week nilitoa ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Hii nyimbo mimi na testimony nayo kubwa sana. Na nilikuwa namwambia mtunzi na mwimbaji wa hii nyimbo yuko hapa kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii nyimbo mimi nina historia nayo. Bwana Yesu asifiwe. And I believe na wewe leo itaenda kubadilisha maisha yako. Mwambie jirani yako, make sure unaimba. Usiimbie kwenye pua. Imbia kutoka ndani. Imbia, mwambie jirani yako, imba kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. For the first time mimi nasikiliza hii nyimbo niliwekewa na mke wangu. Tukiwa barabarani tuna mwendo wa safari wa takriban 4 hours kutoka mji mmoja kwenda kwenye mji mwingine. Na nilikuwa naenda kuweka wakfu altar, madhabahu ya kanisa fulani katika huo mji. So nilikuwa nimetafuta ramani kwa muda mrefu sana ya kwamba napoenda kuweka wakfu, kwa sababu huo mji anga yake waga ni nzito sana. Napozungumza anga unaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiwa tumekaa kwenye gari tunaenda huko, nikijaribu kuomba nakosa ramani. Akaniambia kuna nyimbo ngoja nikuweke. Akaiweka hii nyimbo. I'm telling you, hii nyimbo ilinifungulia njia kupita kawaida. That service, ile ibada ambayo nilienda, yule pastor akija Tanzania atakuja hapa atakupa testimony. Mimi nisikupe testimony nyingi sana. Ila akija Tanzania atakupa testimony. That service was very powerful. That service was very powerful. Let me tell you something. Jesus is Jesus. Kama vile ilivyo God is God. Bwana Yesu asifiwe. Unapomkiri Yesu kuna njia zinatengenezeka. So our first emergency prayer point right now is Jesus Christ, the Son of living God, kutupa penetration. Mwambie jirani yako, Yesu atupe penetration. Amwelezee jirani yako hapo. Remind you, I'm in the foreign country, niko kwenye nchi nyingine, that the new spiritual realm ni anga lingine la kiroho. I'm not born there, I'm not belong there. Mimi ni mgeni, messenger, niliyepewa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipoenda Mungu alinipa kupenetrate, Mungu alinipa kupita. Our first prayer demand right now, hitaji letu la kwanza kwenye maombi haya tunaenda muda huu ni Mungu akupe kupenya. Do you understand me right now? Mwambie jirani yako usiwaze sana mahangaiko ulionayo, lakini tunataka tupenye. And I'm telling you in the mighty name of Jesus, next week you will come here with a testimony. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I assure you, nakuhakikishia, this prayer, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you, I was in the foreign country. Mimi ni mgeni kwenye nchi ya kigeni, ila Mungu alinipa revelation, alinipa ufunuo nikapenya. Nasema kuna mazingira ambayo ni mapya, ambayo hatuyajui mpaka Disemba, lakini after today Mungu anatupa kupenya. Kuna mazingira ambayo we are new, wakituangalia watatuona wapya. Wanasema utapataje kizimba Kariakoo? Lakini mimi najua utapata kizimba, utapenya.
Wanasema Wachina walikuwaje, walikujuaje? Wachina walikujuaje wakakupa mzigo hata bila kusaini mahali popote? Utawaambia kuna tarehe. My pastor in the church, mtumishi wa Mungu alisema tunaenda kupenya, tunaenda kupenya. Yeye akiwa ndani yetu, nothing is impossible. Hakuna kisichowezekanika. Maybe umekuja hapa ofisini wanakupandisha na kukushusha. Ninaona faili lako linapenya, ninaona biashara yako inapenya, ninaona malipo yako inapenya. Tunapenya kwenye mambo ambayo hajawahi kusadikika, ambayo hajawahi kufikirika. Ninasema hivi, hayo ndio mambo Yehova anayafanya kwa wale wapendao. My prayer right now ni sisi tupenye, ni sisi tupenye, ni sisi tupenye, ni sisi tupenye, ni sisi tupenye. Man of God, karibu. Tunapoimba hii nyimbo, the power and anointing upon my life niliyopata kwenye msalaba, it will minister in your life. The power iliyoko kwenye hii altar, the power iliyoko kwa mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alimpa revelation, it will go with you today. I believe kwenye voice of authority. Na mimi naamini kwenye kumaanisha kutoka ndani. I have seen this power in my life, my dear. I have seen this power. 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 And it is my prayer today. Nakuunganisha with this power.
Hey, Yesu,
Is here, my Father.
Yesu, hey, Yesu,
Jesus.
Ipa Yesu, hey, nakupenda imani yangu, Yesu wewe, Yesu wewe, Pata vyote kwa mwenye vyote, maana na kuamini. Hey, Bwana wewe ni wangu na mimi ni wako, umali yangu Bwana, mimi ni mali yako, maana nakuamini, nikuamini, nakuamini. One more time, one more time, one more time. Hey, si fedha wala si mali wala si magari ya kifahari, maana nitapata vyote kwa mwenye vyote, maana nakuamini, sitaona haya. Imba kutoka moyoni mwako. Yeah. Sitaona aibu kukutaka wewe. Sitaona haya. Acha dunia isikie nakupenda Yesu. Sitaona aibu kama Yesu wewe. With our heart we see Yesu wewe. We are longing for you, Yesu wewe. Rale kayane yani nakupenda umani yao. Say Yesu, Yesu wewe. Our hearts are thought for you. Oh Yesu wewe. Yesu, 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 Yesu. Mwite Yesu sasa. Radiana, funa kiu nawe, funa nawe, funa kiu nawe, funa nawe, funa kiu nawe. Yesu. Radana, Zakaria, Risitena. Ah. Call his name, call his name. Somebody help me to worship him. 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 Somebody help me. Rasata, Rate, Ranana, Rikete, Sata, Rite, Mane, Rasata. That is the name of your father. That is the name of your father. Rasata, the name above all other names. The name above all the names. Call upon the name. Call upon the
Jesus, I say, Jesus, Jesus, Jesus
Listen. One more time. Say yes, yeah, yeah.
is here. He's here, my Father.
Open your mouth, call upon the name of Jesus.
Jesus, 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 God of my Father, Jesus, Jesus,
Call his name, yes, yes, yes. Fill us with the Holy Spirit. Somebody help me to worship Him. Yes, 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 yes. Oh, Yesu. Usichoke kuita jina la Yesu.
Jesus, Jesus, Jesus,
Ita jina la Yesu. Ita, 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 ita. Call upon the name above all the names. Yesu. Nakupenda. Yeah. One more time. Yeah. Yeah, yes. Jesus is moving this place. Somebody open your mouth and call him. Mwambie Yesu, usinipite, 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 usinipite.
Jesus, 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 Jesus. Have your way, have your way, have your way. Jesus, have your way tonight. Have your way, have your way.
Oh, Yesu.
You are the one to testify. You are the one to testify. You are the one to testify. You are the one to testify.
Nakuita.
You are the one to testify. This is your time. This is your time.
Usichoke.
Jesus.
Yesu.
Jesus, Jesus, Jesus.
Jesus is moving.
Jesus.
Jesus is moving. Jesus is moving. Say yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes,
Jesus. Mwite, mwite, mwite.
nakupenda. Usichoke. Mwite Yesu, mpaka milango ifunguke, mwite. Bwana yuko hapa, Yesu.
Wherever you are, stand up. Wherever you are, stand up. Mahali popote ulipo naomba usimame. Mahali popote ulipo naomba usimame. Alafu nyosha mkono wako wa kulia. Atakuwa anarudia ile chorus ya Yesu u mali yangu, alafu atajump ataenda kwenye ile chorus ile pale kwamba nakuamini tu. Our point of need ni penetration, kwamba tuweze kupita mahali ambako tunaonekanika ya kwamba we are foreigners, kwamba sisi ni wageni kwenye hilo eneo. Kuna maeneo kwenye maisha yako, the way unavyoonekanika, unaonekanika we ni mgeni kwenye hayo maeneo. Kuna maeneo, kuna levels, kuna viwango ambavyo Unaonekanika we ni mgeni, unaonekanika we ni mgeni. Kuna levels ambazo unaonekanika we ni mgeni. In the mighty name of Jesus, where is your level?
Yes, sir. Yes, sir.
Where is your level? Where is your level?
Yes, sir.
Where is your level?
Yes, sir.
Ushers, be everywhere. Ushers, be everywhere. Ushers, wasaidieni hao. Nimekupa ushuhuda wa hii nyimbo. Kuna kiwango kwenye maisha, kila siku unajiona wewe ni mgeni. Hata mapepo yanapokutreat, yanakutreat kama wewe ni mgeni. Allow me right now to use the name of Jesus to open your way. Allow me now to use the revelation of this song to unlock your life. Bring them, bring them. Nyosha mkono wako wa kulia, nyosha mkono wako wa kulia. Bring them, bring them. Suni mtumishi wa Mungu anaenda kuimba. Ila kuna kesi nataka ziletwe mbele kwa haraka. My Jesus. My Jesus. My Jesus, my Jesus. My daughter, if this is your season ya wewe kwenda kwenye ndoa, hautakuwa mgeni tena. This is your season. Kama hii ni season ya wewe kuitwa bibi harusi, this is your season. Kama hii ni season ya wewe kuitwa mama, huu ni wakati wako wa kuitwa mama. Kama hii ni season yako ya kupandishwa cheo, hata kama ni mgeni. Yoshua akasema, hii njia sijawahi pita bado. It was a new way. Alikuwa ni mgeni kwenye mahali ambako, kwenye nafasi ambayo ni ngeni. Kuna nafasi tunaenda, kuna nafasi tunaenda this time, kuna nafasi tunaenda, kuna nafasi tunaenda, na hii ndio emergency prayer. Asas, bring them, bring them. Muda si mrefu anachafuka hapa. Bring them, bring them. Mungu ananiambia kuna wakina mama hapa wamebeba uzao wa uimbaji kwenye matumbo yao. Kuna mabinti hapa wamebeba uzao wa waimbaji. Ndio maana vita yao ni kubwa, vita yao ni kubwa. Kuna watu wamebeba watoto ambao ni manabii, wataimba katika level ya kinabii, watafunuliwa, wataimba. Ndio maana vita zao ni kubwa. Kuna watu hapa, ipo sata, ipo sata, ipo sata, ipo sata. Karibu.
Kipenzi cha moyo wangu, mfalme wa nchi yangu, Mungu wa dunia yangu, nchi yangu.
Mfalme wa nchi yangu. Let me remind you, tuko kwenye mwaka wa bajeti ya fedha ya kiserikali. Yeye ndio mfalme Tanzania. Yeye ndio mfalme Tanzania. We are not supposed to suffer. We are not supposed to suffer. Money must follow us. Money must follow us. Money must follow us. Vyeo vinatakiwa vitufuate. Nasema we are not supposed to learn kwenye scarcity. Yeye ndio mfalme wa nchi yetu.
Mfalme kipenzi cha moyo wangu, mfalme wa nchi yangu, Mungu wa dunia yangu, mimi nakuamini. Tangu nikuamini, sijawahi kuwa nilivyo.
Father, I'm the witness of faith, Lord.
Tangu nikuamini, wewe umenibadilisha.
Mimi ni shuhuda wa imani. Mimi ni shuhuda wa imani, my Father. Karabasaya.
Maisha yangu ni wewe, huduma yangu ni wewe, amani yangu ni wewe. Yesu nakuamini, nasema tena na tena na tena, e Bwana nakuamini, Watoto wangu ni wewe, biashara yangu ni wewe, familia yangu ni wewe. Maana nakuamini, nasema tena na milele, na milele, na milele, Bwana nakuamini. Say Yesu wewe, hey, Yesu wewe, say Yesu, Yesu wewe, usichoke kumwita. Is here, is here, is here. Yuko hapa. Call his name, Yesu wewe, Yesu. Asikupite, asikupite, yuko hapa Yesu. Somebody help me to worship him. Rade, Sate, Rade, Ayanana, Yesu, Rede, Yari, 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 Aya, Umani yangu, mwite Yesu. Anatafuta wa kumshika leo, anatafuta wa kumponya leo. Usichoke kumwita. Easy, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Umani yangu. One more time. I call his name, Yesu. Hakikisha asikupite Yesu. Unapogusa wengine na mimi niguse Bwana. Unapoponya wengine na mimi niponye Bwana, na mimi niponye Bwana, na mimi niponye Bwana, na mimi niponye Bwana, na mimi niponye Bwana. Say yes. One more time with us. Yuko, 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 yuko hapa. Anakutafuta, mwite Yesu. He's searching, he's searching all over, he's searching all over, he's searching all over. Oh yes, yeah, yes. Usichoke, hiyo ni haja ya moyo wako. Usichoke, usichoke. Call him, call him, call him, call him, call him. With your voice, Yesu. Yeah. Unapogusa wengine na mimi niguse. Unapoponya wengine na mimi niponye. Nakupenda umani yangu. Unapofungua wengine na mimi nifungue. Is it calling? Is it calling? Is it calling? Is it calling?
Jesus, Jesus, the Son of the living God.
Usichoke mwite Yesu, Yesu,
Jesus, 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 Jesus.
Yesu, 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 nakupenda.
Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus.
Umani calling Yesu, Yesu.
Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, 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 Jesus. Jesus.
Anakutafuta mwite Yesu.
Jesus, in the mighty name of Jesus.
Anakutafuta.
Niangalie, niangalie upande huu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
He's moving.
In the mighty name of Jesus.
Anatembea.
In the mighty name of Jesus.
Anatembea. Anatembea.
In the mighty name of Jesus.
Anatembea.
In the mighty name of Jesus.
Rababa. Sote.
In the mighty name of Jesus.
Idia. Alaba.
I open your way. Nafungua njia upite.
Yes, sir.
Nafungua njia upenye. Nafungua njia upenye. Nafungua njia upenye. Nafungua njia upenye.
Walking the church, come on.
Nafungua njia upenye. Nafungua njia upenye. Nafungua hiyo njia upenye. Nafungua hiyo njia upenye.
Oh, he's coming.
Oh, it is hard.
There. He's coming.
Pamoja ni ngumu.
There. He's coming.
Nafungua hiyo njia upenye.
There. He's coming.
Nafungua hiyo njia upenye.
There. He's coming.
Penetration, penetration, penetration.
There. He's coming.
You have to penetrate.
There. He's coming.
You have to penetrate.
Hiya.
Lazima upite hapo.
Yes.
Oh, ni njia ngumu. Oh, ni njia ngumu.
Radada.
Oh, ni njia ngumu. Oh, ni njia ngumu.
Amekuja kwa ajili yako.
Oh, ni njia ngumu. You have to penetrate now.
Mwite Yesu.
You have to penetrate. Lazima upite.
Somebody help me to worship the Most High God.
Lazima upite. Lazima upite. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Lazima upite.
Nakupenda.
Go.
Ah, umani
Peter. Peter.
Oh yes, yes, yes.
Peter. Your finance. Fedha. Iwe ni biashara, iwe ni ndoa, iwe ni biashara, iwe ni ndoa, iwe ni kazi za mikono, iwe ni familia, iwe ni uzao.
He's coming. He's moving. He's moving.
What I know, leo napita. Korababababasakaba, tarababababasakara, sharababababasakara. In the mighty name of Jesus, I said, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Yes, yes. For the sake of my family, show yourself, O Lord. For the sake of my ministry, show up, O Lord. Nakupenda umali yangu.
Lazima ukanyage, lazima ukanyage, lazima ukanyage, lazima ukanyage.
Yesu. Maana nitapata vyote kwa mwenye vyote, maana nitapata vyote kwa mwenye vyote, maana nitapata vyote kwa mwenye vyote.
Bali eneo la ugenini, lazima ukanyage. You belong there. Karabasaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuna level Baba.
Yes, sir.
Kindaramando robosa, shatarabasaya, korimandaramaso, korimashandara, koribabababasa.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Call upon me. Say yes, sir. Say yes, sir. Say yes, sir. Say yes, sir.
Nyosha mkono wako kulia juu. Kuna andiko mtumishi wa Mungu George anaenda kusoma, and then inatuingiza kwenye another step of prayer. Are we in agreement, church? Read quick.
Yes. Kitabu cha Joshua 3 mstari wa 4. Biblia inasema, lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na lile sanduku kama ridhaa 2,000 kiasi chake. Msikaribie mpate kuijua njia ambayo hamna budi kuiendea, kwa maana hamjapita njia hii bado.
Listen to me. Kuna njia hatujawahi pita. Listen to me, church today. Listen to me. Kuna njia hatujawahi kuipita, lakini hatuna budi kuiendea ndani ya miezi 6. Kuna njia hatujawahi kukanyaga, lakini hatuna budi kuiendea. Allow me to use the name of Jesus. Niruhusu nilitumie jina la huyu Yesu tuweze kupita kwenye hiyo njia. Hatujawahi kuiendea bado. Sisi ni wageni kwenye huu mji.
Sisi ni wageni kwenye kiwango cha kuwa na mshahara wa milioni 50 kwa mwezi.
Yes, sir.
Sisi ni wageni kuwa na biashara zenye faida ya billions at once. Sisi ni wageni, haujawahi pita kwenye njia ya hiyo ajira, haujawahi pita kwenye njia ya huo uponyaji. We are still very new. Sisi ni wageni kwenye huu mji, hatujawahi kuupita, lakini tunalo sanduku la Baba, na ili sanduku la Baba linatuwezesha tuweze kupita kwenye hii njia.
Yes, sir.
I have a very good news today. Kuna njia hujawahi pita. Watumishi wa Mungu wenzangu, kuna mahali nchi hii haijawahi pita kwa habari ya wabeba sanduku la agano. Bado kuna ishara hazijaonekana kwenye nchi. Kanda rabasata. Yesu akasema hata mimi kuna njia bado sijapita. Miujiza niliyoifanya si kitu, iko mikubwa mtakayoifanya.
Yes, sir.
Father, use me mightily, Lord. Use me mightily for my generation. Na mimi nasema Mungu akutumie kwenye kizazi chako. Ila posa, kuna njia hujapita bado. Kuna njia bado hujapita. Kuna njia bado hujapita. Na walioko huko wenyeji wanasema hatumtaki huyu mgeni. Ni tabia ya Mungu kumchukua mgeni na kumpa nafasi. Nasema hivi, kuna ofisi inakusubiria hata kama huna hiyo experience, haujawahi pita hiyo njia bado, ila Mungu anakukanyagisha miguu yako hapo. I declare today, natangaza siku hii ya leo, we are going to penetrate. Tunapita kwenye hiyo njia, hatujawahi pita bado, hatujawahi pita bado kuwa na maeneo ya thamani, hatujawahi pita bado. Wakati mtumishi wa Mungu anainua ile chorus, mimi nakuamini tu, wewe ni mali yangu. It means when Jesus is inside you, ah, my Jesus, kuna muunganiko na kuwepo. Ninakuongoza ili ombi, alafu nikifanyia hivi mkono mtumishi wa Mungu ataenda kuimba pale na kuamini. Maana yake tunaamini ya kwamba tunapita kwenye hiyo njia bila kukwama. I declare tuamini tunapita. Natangaza tunapita. Natangaza tunapita. Tunatangaza tunapita leo in the mighty name of Jesus. Hiyo iko cheo hujawahi kukipata. Yamkini hata hiyo ofisi haijawahi kuwa na iko cheo. Lakini kwa sababu yangu na wewe tunaenda kuwekwa kwenye hizo nafasi.
Yes, sir.
Iposha yaba kindara mando. I command in the mighty name of Jesus. Kila zuio kwenye hiyo njia must go now, must go now. Kila zuio kwenye hiyo njia lazima itoke leo. Mazuio yanaondoka, mazuio yanaondoka.
Nakuamini, nakuamini. Kipenzi cha moyo wangu, mfalme wa nchi yangu, Mungu wa dunia yangu, mimi nakuamini, tangu nikuamini, sijawahi kuwa nilivyo.
Yeye ndio kipenzi chetu, yeye ndio kipenzi chetu, yeye ndio mfalme wa Tanzania, ndio mfalme wa dunia hii. Baba, hear me today, Lord. Hear me for my country. Hear me kwa ajili ya mabara yote ya dunia. Baba, nikakanyage with the testimony, Lord, with the good news, Lord, with the solution, my Father.
Yesu, tangu nikuamini, wewe umenibadilisha. Familia yangu ni wewe, huduma yangu ni wewe, amani yangu ni wewe. Yesu nakuamini, nasema tena na tena, dunia isikie, nakuamini, Is he searching for you? Yeah, yes.
Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord.
Walk in your circle.
In the mighty name of Jesus, I send you now.
Winter. Walk in your circle. Winter.
Nakutuma sasa.
Winter. Winter.
Nakutuma in the mighty name of Jesus. Ninakutuma sasa. Pita sasa.
Yeah, yes.
Vuka sasa.
Nina kiu na wewe.
Vuka sasa. Vuka sasa. In the mighty name of Jesus.
Yeah, yes. Nina kiu na wewe. Acha familia yangu wakujue kupitia mimi. Wewe nakupenda. Wewe mali yangu. One more time. Call his name, yes. Call his name, yes. Call his name, yes. Call his name. Lift your hand and call his name, yes.
Jesus. Go there, ameenda. I send you. Nakutuma mbele yao, mbele yao, mbele yao utakanyaga, mbele yao unapata ushindi, mbele yao.
Usichoke, leo ni zamu yako, leo ni zamu yako.
Hata kama sisi ni wageni, lakini tunapata ushindi.
Hizi yako leo, niko hapa kwa ajili yako, niko hapa kwa ajili yako.
Hata kama sisi ni wageni, tunapata ushindi.
Call his name, call his name. Yeah, yeah, wewe, yes.
Nyosha mkono wako wa kushoto juu sasa. Kama vyombo vitulie kabisa, I want to make a very powerful statement now. It is true wewe ni mgeni kwenye hiyo njia. It is true hauna experience yoyote. Ni kweli hauna uzoefu wowote. Experience yako it is zero. Yoshua aliitwa Hoshea. Alipopewa jukumu jipya, jina lake lilibadilika. From being called Hoshea akaanza kuitwa Yoshua. Ninaona Mungu akitubadilishia majina kwenye nchi hii. Ninaona Mungu akitubadilishia jina sawasawa na hatima iliyoko mbele yako na sawasawa na baraka zilizoko ndani ya hii miezi 6. I see your new name in the mighty name of Jesus. I see your new name in the mighty name of Jesus. Naona cheo kipya, jina jipya, jina jipya. Where is your new name? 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 Liko wapi jina jipya? Mimi naona hiyo kampuni, ninaona iko cheo, ninaona hiyo ajira, ninaona iko kiti, ninaona njia zinafunguka. Haujawahi pita bado, haujawahi pita, haujawahi pita, haujawahi pita. But I see the new name. Ninaona jina jipya, ninaona jina jipya, ninaona jina jipya, cheo kipya, cheo kipya. Right now, nina block, nina block, ninazuia any fun fun names, majina yote mabaya yaliyotupwa toka asili ya kuzaliwa kwako, nayafuta, ninayaondoa. Joshua alikuwa jina lake, akaitwa Joshua ili aweze kuvuka, ili aweze kuvuka hiyo njia walikuwa hawajapita bado, hiyo njia walikuwa hawajapita bado, hiyo njia walikuwa hawajapita bado. Kandara manda la mande la mandaya. Kuna watu 12 hawa Mungu anataka watumie maitri kwenye kumiliki ardhi na kuweka majengo yenye alama.
Hiyo njia kwenye ukoo wenu hakuna aliyewahi kupita. Hiyo njia kwenye nyumba zetu hakuna aliyewahi kupita. Wewe unaenda kupita. Hawa watu naona kuna nyota ya alfajiri juu yao. They need money blessing. They need money blessing. They need money blessing. They need, they need, they need, they need, they need, they need. You have never been there. Haujawahi pita kwenye hiyo njia. Ninaku expose, ninaku expose, ninaku expose. Go, nenda, nenda. Mungu alinipaga siri hii muda mrefu sana. Ananiambia, I cannot use you anywhere kabla sijaanza kukutumia kwenye ardhi ya nyumba unayotoka. Akaniambia, go back to your village. Nenda, nenda, nenda kapande mbegu, kagharamikie mkutano na kila kitu. And then nikaenda in my village. Nilipotoka kuhubiri in my village, ndipo kuna njia zikaanza kufunguka kwa upya. Maana yake nini? Kuna watu right now Mungu anawatambulisha kwenye asili za walikotoka, na Mungu anavyowatambulisha na majina mapya, Mungu ana block, anazuia kila mstari ulioko mbele yako. Mungu anazuia mistari tuliyowekewa kwenye rabatarabasa katarabasaya katarabasaya katarabasaya, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kuna watu watatu hapa wana neno la ahadi na paka wana jina ambao wanatakiwa waweke kwenye bidhaa zao, na ni bidhaa ambazo watasababisha zitakuwa paka zina franchise. Kuna watu from different countries watakuja kuifuata neema hii. Ndio maana Mungu amesababisha uwe Mtanzania. Ndio maana Mungu amesababisha akuinulie Tanzania. Hawa watu watatu na watoa kwenye zile keji za ukoo, na watoa kwenye zile keji, na watoa kwenye ile mimea barabara, ninawatoa. Tokani wanangu, haya ni majira yenu. Toka kwenye gereza. Una kitu ndani, una jina la hiyo bidhaa. Ninaona nguo, wengine ni nguo, wengine ni kilimo, wengine ni viwanda, wanatoka. Wengine ni chakula, wengine ni mapishi, wengine ni ubunifu. Wanatoka, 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 wanatoka. I speak rababababa. You have to penetrate, you have to penetrate, you have to penetrate. Popote wanakohusika kufanya maamuzi, ili kuna vitu vinapaswa kuidhinishwa. Kuna vitu vinapaswa kuidhinishwa kwenye maisha yetu, na hatuna muda wa kupoteza. Vimefungwa ndani ya mwezi wa 7, vimefungwa ndani ya mwezi wa 7, vimefungwa ndani ya mwezi wa 8, vimefungwa mwezi wa 9, vimefungwa mwezi wa 10, vimefungwa mwezi wa 11, vimefungwa mwezi wa 12. Kila kinachotakiwa kuidhinishwa kiachiliwe sasa, kiachiliwe sasa, kiachiliwe sasa. Hawa wanaofanya maamuzi, hawa wanaofanya maamuzi hawatachelewesha, hawatachelewesha. Delay spirit must go, delay spirit must go. Sema, you delay spirit must go now. Sema kila roho ya kucheleweshwa must go now. Must go now. Must go now. Must go now. Roho za kuchelewesha, toka, toka. Achanishwa na hatua zangu, achanishwa na hatua zangu, achanishwa na hatua zangu, achanishwa na hatua, achanishwa na hatua, achanishwa na hatua. Ninaamuru hatua zako ziachiliwe, ninaamuru hatua zako ziachiliwe. Roho za kucheleweshwa Roho za kucheleweshwa, roho za kucheleweshwa, roho za kucheleweshwa. In the mighty name of Jesus. Ninaona watu wenye wito, lakini taa zao zimezimwa, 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 zimezimwa. Nimefika mahali wamechoka, imefika mahali wamechoka. Ndani yao wana wito, ndani yao wana wito. Wengine wako online, wengine wako hapa. Ninagusa kifua chako mahali popote ulipo. I touch, nagusa kifua chako sasa. Wale wenye wito wamefika mahali wamechoka. Hiyo njia hujawahi kupita. Hakuna aliyewahi kupita kwenye kizazi chenu. Hata waliopita waliishia njiani. Wewe lazima umalize. I set you free now. Now. In the mighty name of Jesus. Unirejeshe.
Nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe.
Hilo ni ombi, hilo ni ombi, hilo ni ombi.
Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe,
Mkono mwenzako. I want to release something.
Njoo kwangu, njoo kwangu nikulete.
Shika mkono mwenzako, shika mkono mwenzako.
Mimi ni maji ya uzima.
No, shikeni hivi.
Mimi ni mfalme wa wafalme. Njoo kwangu. Yeah, nikulete. Nikulete. Anasema, njoo kwangu, njoo kwangu, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema, anasema, anasema. One more time. Nikurejeshe. Amani yako ninayo mimi, ile afya yako ninayo mimi.
I speak restoration.
Trust me, trust me.
I speak restoration. He's a restorer. He's a restorer. He's a restorer. I speak restoration today. I speak restoration.
Rado la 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 la, seteke, rababa, raseteke, rada, radake, rababa, nikuleshe, anana, yeah.
Restoration, restoration. Where is your testimony? Where is your testimony? I command your testimony today. I command your testimony today. I command your testimony. I command your testimony.
Asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi, rasetania, oh, nikule,
I command your restoration. I command your testimony. I command your testimony. I command your testimony. I command your testimony. Restoration, restoration, restoration.
anasema njoo kwangu, njoo kwangu, nikule. Mimi ndiye niko ambaye niko, nitarejesha vyote. Njoo kwangu,
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I speak restoration, restoration.
nikurejeshe, nikurejeshe.
Father, let your will be done today, my Lord. Let your will be done, Father. Here we are, Lord. Go far, go far. Go far, go far, go far, G, go far, go far, go far. I see the river of life, river of life, river of life, river of life, river of life. I see river of life. I see river of life. Naona nyimbo mpya. Ninaona hiyo njia hujawahi pita. Hiyo njia hujawahi pita. Hiyo njia hujawahi pita. Hiyo njia hujawahi pita. Lakini Mungu amekupitisha. Yeah. Yeah. Hii dunia ikakupokea. Hii dunia ikakupokea. Hii dunia ikakupokea.
New level, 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 new level. He's a restorer. He's a restorer. He's a restorer. He's a restorer. Anarejesha miaka iliyoliwa, anarejesha vilivyoharibika, anarejesha, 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 anarejesha vilivyoharibika, anarejesha vilivyobomoka, anarejesha hatua zetu. He is a God. He is a God. He is a God. My Father anarejesha, anarejesha.
Yeah. Anasema, njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu, nikurejeshe. Anasema, njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe.
Mtumishi wa Mungu, nasikia kuna nyimbo Mungu ameweka ghafla ndani yako. Naomba tupe hata hiyo nyimbo kidogo tu. Kuna kitu Mungu anafanya transformation in your life.
Oh, yes. Oh, yes.
Uimbaji ni huduma kubwa sana.
Oh,
Uimbaji ni huduma kubwa inayotuvusha.
yes. Yes. Oh,
Jesus.
yes. Oh, Ranama. Yes.
Jesus, Jesus.
Oh, yes. Oh, Twakuita Yesu. Twakuita Yesu. Ay, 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 ay. Oh, oh, yes. Oh,
Jesus.
ila wewe Bwana. Napenda nikae na wewe. Aya, wewe Bwana wangu. Nipe na Roho wako. Yes, sir. Awe ndani yangu. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana. Kimbilio jingine ila wewe Bwana. Napenda nikae na wewe, Bwana wangu. Nipe na Roho wako awe ndani yangu. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana. Kimbilio jingine ila wewe Bwana. Napenda nikae na wewe, nikae na wewe Bwana. Nipe na Roho wako awe ndani yangu. Mimi sina mwingine. Kimbilio jingine ila wewe Bwana. Napenda nikae na wewe. Elia sede manaya, Elekaneya, Yasetena, Yaria, Rasetena, Radiana, Asata. Sina mwingine, sina mwingine, sina mwingine. Yes, sina mwingine. Holy Ghost, sina mwingine. Holy Ghost, sina mwingine.
We praise your name, Lord. We glorify your name, Lord. Asante kwa ajili ya testimony, Lord.
Holy Ghost, sina mwingine.
Asante kwa ajili ya emergency prayer. Asante kwa ajili ya testimony, Lord.
Holy Ghost, sina mwingine.
Thank you for your testimony, Lord. Asante kwa ajili ya shuhuda ulizonipa.
Holy Ghost, sina mwingine.
Asante kwa ajili ya watoto wako. Thank you, Jesus.
Holy Ghost, sina mwingine.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you for the new song.
Holy Ghost, sina mwingine.
Thank you for the new song. Thank you, Jesus.
Holy Ghost, sina mwingine.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Holy Ghost, sina mwingine.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, my Father.
Holy Ghost, sina mwingine. Holy Ghost, sina mwingine. Holy Ghost, sina mwingine. Holy Ghost, sina mwingine. Holy Ghost, sina mwingine.
Jesus, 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 the Son of Living God.
Holy Ghost, sina mwingine.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I see your testimony in the mighty name of Jesus. Nasema, I see your testimony. Let me tell you something. Na hii naizungumzaga siku zote. Iko kuna kitu ambacho naamini Mungu amenipa and nobody can take it. It's the voice of authority. Nobody will take it. I have been hustling for it for so many years. Hiki ni kitu ambacho Mungu amenipa. So napokuambia I see your testimony, just see your testimony. Let me tell you something today. Karibu mwanangu. Wangapi wanakumbuka nilimtolea mfano huyo? Eh? Wangapi wanakumbuka nilimtolea mfano huyo? Nimemtolea mfano Jumamosi. Alafu nikamwambia I speak elevation. Kesho yake ofisini kapandishwa cheo ambacho hakustahili. Kwa ninapokuambia ninaona ukiinuka, it means nimeona umeinuka. Naposema I speak elevation, just believe on that. I speak elevation in the mighty name of Jesus. Inuliwa utoke mahali ulipo. Inuliwa utoke mahali ulipo. Inuliwa utoke mahali ulipo. I speak elevation.
I speak elevation in the mighty name of Jesus. Let me tell you something. Yeye ni Bwana anayefika wakati wa kukuponya, akupeleke mahali ambako hujawahi kwenda, waga anatuma neno. Na neno alotupa leo ni emergency prayer. Akatuambia kwa habari ya kupita kwenye njia ambayo hatujawahi kupita. So what I believe after today, unaenda kupita kwenye njia ambayo hujawahi pita. Unaenda pita kwenye barabara ambayo hujawahi pita. Take it in the mighty name of Jesus. Dunia inawatambua watu kwa viwango vyao. Na mimi nasema after today, kwenye hiyo njia sisi ni wageni, lakini vumbi ambalo tunaenda kuliweka, kuliacha kwenye hiyo njia, watatutambua kwa hizo nguvu za Mungu zilizoko ndani yetu. I bless you in the mighty name of Jesus. I bless you. You can sit. Man of God, may God bless you a lot. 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 Like the way ulivyopokea mwaliko huu bila kuuliza maswali yoyote. Like the way ulivyopokea mwaliko huu pasipo kuuliza maswali yoyote. After today kwenye maisha yako utapokelewa kila mahali pasipo maswali yoyote. Watakupokea without any question. I see your victory. I see your victory. I see your victory. And I bless you from my heart. I bless you from my heart. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Amen, amen. Hallelujah. I see your testimony in the mighty name of Jesus. I see your testimony. Aha. Do you know the reason kila siku nikisema hapa nasema mara nyingi nasema money must follow you. Why? Why? The reason why. Eh? Eh? Yes, kuna mali alikuwa anatakiwa apite. There was no money. Hapakuwepo na pesa. Ila with the voice of authority. Kwa sauti ya mamlaka. Yesu akasema, nendeni kwenye channel ile ile ambayo Mungu aliwaita mkiwa huko. Mkienda kuvua, pesa itawafuata. Walipotoa samaki, hela iliwafuata. Nasema good job must follow you. Kazi njema itakufuata, biashara njema itakufuata. Nasema neema juu ya neema zitakufuata. Nabadilisha kiwango chako in the mighty name of Jesus. Naomba Mike. Mwanangu, njoo na mtoto wako. Njoo na mtoto wako. Welcome my friend. Wangapi wanamkumbuka huyu mtoto? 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 Media, ile video ipo. Akiwa na ile Akiwa amevimba hapa, wangapi wanakumbuka akiwa amevimba hapa? Na hapa juu alikuwa na nini? Uvimbe pia, sio? Mara ya kwanza uliniambia hospitali, walikwambia nini? Kabla sijakwambia ukacheck tena baada ya maombi. Walikwambia nini mara ya kwanza hospitali?
Walisema ana kansa.
Ana cancer, sio?
Kansa ya damu.
Don't worry, ile si imeisha mwanangu, ile ngoma imeisha. Sawa, kwa Mungu akutie nguvu. Sawa eh. Siku ile wakati naongea nilikuwa nimembeba, acha na leo nimbebe. Media, ile video iko wapi? Mitatu. Ana kansa na nyama za pua. Si tunaamini Yesu Kristo yupo? Yaani imagine wewe ndio baba, na mke wako mmesubiria mtoto, au mwanamke umesubiria mtoto for 9 months. Alafu unakuja kujifungua, sasa anakuambia kuna kansa. Ana vinyama vya pua. Ana treatment, anatakiwa hiyo tiba ya kansa imeanza? Bado haijaanza. Praise the Lord. Hebu tunyoshe mikono. Naomba nimbebe mtoto.
Jina lake Yesu tamu tukilisikia, hutupoza tena hamu hutuondolea, hutu.
Ya, kuna mtu aliniuliza akaniambia, Mungu akubariki mama. Sasa umeapa kwamba asipopona utaacha utumishi. Asipopona je? Asipopona je? Naomba tunyoshe mikono kwa huyu mtoto. Ana miaka 3, ana kansa na nyama za pua. Sisi tunaamini Yesu Kristo yupo. Yaani imagine wewe ndio baba, na mke wako umesubiria mtoto, au ni mwanamke umesubiria mtoto for 9 months. Alafu unakuja kujifungua, sasa anakuambia kuna kansa. Ana vinyama vya pua. Ana treatment, anatakiwa hiyo tiba ya kansa imeanza? Bado haijaanza. Praise the Lord. Hebu tunyoshe mikono. Naomba nibebe mtoto.
Jina lake Yesu tamu tukilisikia, hutupoza tena hamu hutuondolea,
Mara nyingi nawaambiaga kuna uhusiano mkubwa wa tumbo la uzazi na uhai wa mtoto. Ndio maana wakati nimemshika mtoto, nguvu za Mungu zikaenda kwa nani? Kwa mama.
hutuondolea, mioyo iliumia kwa
So to cut the story short, because of time,
hitika.
the boy is here. A boy is here. A boy is here. Na hapa mkono wangu wenyewe ushachoka, ni mzito. Ni mzito. Mimi sitakuonesha uamini. Yaani mimi nakuonesha ili uamini. Unaona eh? Ile imeondoka, hapa imeondoka. Unaona ile? Ya hapa ipo, mimi sitakuonesha ili uamini.
Mimi nakuonesha ile ufanyaje? Yaani ni hela mbichi kabisa kutoka kwa mtumishi. Mimi nakuonesha ili uamini. It is done for him. Sasa wewe ambaye uniuliza mbona nimeapa asipopona je? Sasa mimi nakwambia ngoma hii hapa ishapona because of faith and because of the name of Jesus. So I'm here to tell you, if you have any case, it is over in the mighty name of Jesus. Your case is over. Your case is over. Your case is over. If you have any terrible case, come there right now. If you have any terrible, una kesi yoyote unaiona ni ngumu, njoo hapa mbele. I'll speak a word. I'll release the grace. Mungu amemponya mtoto huyu kansa. Vipimo vilikuja, hamna kansa. Nikaapa nikasema kama vipimo vinasema hamna kansa, basi na hii vitu nakiwa viondoke kwenye hapa na hapa. Leo mtoto, yani Jumapili walinikimbilia, mimi nilikuwa naondoka, nilikuwa na Tina na Rasha. Mamake anasema baba, nimekuja na kutafuta, hamna tena uvimbe, umeondoka. Wote mna kesi ngumi. Kwa hiyo ngoja niongee nikiwa juu juu. Namaanisha ni hivi. Mimi humu ndani nikizungukaga na kuloa jasho namna hii, namba moja, nimetoa maisha yangu kuwa sadaka ili wengine wavuke. Na mimi napokuja humu ndani nawaambia kutoka ndani ya moyo wangu, na nakwambia kutoka from my deep down from my heart. Napokuja humu ndani ninakuja nikiwa nimemaanisha ndani ya moyo wangu kwamba Mungu, ni jina la mwanao ulitupa na nguvu zako na imani. Kwa nikijaga humu ndani ukiwa natamka vitu, wewe ondoka navyo, usiwe na mashaka navyo. Mamake si yule pale anang'aa saizi, alikuwa amechoka, ni binti mdogo, lakini uso wote aliupausha kwa sababu ya kulogwa, kwa sababu ya mateso kwa mtoto. Kwa hiyo hata hapa nikutamkia neno, wewe ondoka nalo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, you have to believe. You have to believe. Hivyo unajua muziki wa kansa wewe? Sio dengue, sio malaria, ni kansa. Hospitali waliipitisha kansa. Nakumbuka mama yake alinifuata, ilikuwa siku moja, sikumbuki kwa ibada gani, alinifuata, nilikuwa nimekaa kule nyuma. Akaniambia na ripoti ya hospitali, inasemaje? Nikamwambia njoo Jumatano ibadani. Nimefika Jumatano, namtafuta yuko wapi? Nini? Moyo wangu unaugua. Mimi haja ya moyo wangu, sawa jamani eh? Haja ya moyo wangu ni wewe umuone Mungu. I speak a blessing. May God bless you. May God bless you. I speak a blessing in life and I bless you. No ibada ibada sawa. Sasa mikono yenu juu. Your case is over. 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 I need your testimony. Your case is over. Tazama. Ishi sasa. Your case is over.
Ishi sasa
Your case is over. Your case is over. Your case is over. What I have with power. Your case is over.
Yesu
Your case is over. Your case is over. Your case is over in the mighty name of Jesus.
amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama,
Ukirudi chukua sadaka yako. Your case is over. Your case is over. Your case is over. Your case is over.
tazama,
Your case is over, my brother. Your case is over.
ishi sasa,
Your case is over. Your case is over. Your case is over. I bless you. I bless your womb. Your case is over.
Yesu.
Your case is over.
Mwenyewe. Hallelujah.
Your case is over. Your case is over. Your case is over. He's the specialist of impossibilities. He's the specialist of impossibilities. He's the specialist of impossibilities. He is a specialist of impossibilities. If you want me to touch you, come, come, come. He is the specialist of impossibility, mwanangu. He is the specialist of impossibility. Nothing is impossible. Nothing is impossible. Tusimame na sadaka zetu.
Tazama,
Nyosha mikono yako juu. Nasikia niseme neno hili tena. Your case is over. Nasikia nirudie neno hili. Your case is over. Nasikia niseme neno hili huku nyuma, huku nyuma. Nasikia nitamke neno hili. Your case is over in the mighty name of Jesus. Kesi yako imeisha in the mighty name of Jesus. Kesi yako imeisha in the mighty name of Jesus. Kesi yako imeisha in the mighty name of Jesus. Kesi yako imeisha in the mighty name of Jesus. With a voice of authority, ukapate nafasi kwenye mioyo ya watu mbalimbali. Ukapate nafasi kwenye mioyo ya watu mbalimbali. Watu wenye maamuzi ukapate kibali ndani ya mioyo yao. Hawatachelewesha maamuzi yao kwa ajili yako. I uplift your head in the mighty name of Jesus Christ. Ninakiinua kichwa chako. Naposema nainua kichwa chako, utambulisho wako ukawe mpya. Utambulisho wako ukawe mpya. Utambulisho wako ukawe mpya. Sisi ni uzao teule. We are already connected with the DNA of Jesus Christ. Mwenye DNA ya Yesu Kristo. Suffering is for the new promotion. Katikati ya mateso yoyote unayopitia, mimi naona kuinuliwa kwako. Ninaona jina lako likiinuliwa. Your case is over. Your case is over. Your case is over. I speak good news. Natamka taarifa nzuri, natamka taarifa nzuri, natamka taarifa nzuri, taarifa nzuri. I declare today, mtaenda kwenye interview nyingi sana msimu huu, na zote mtachagua ni wapi pa kwenda, mtachagua ni wapi pa kwenda in the mighty name of Jesus.
Hii miezi 6, I speak the grace of Anna. Yesterday night when I was praying, Mungu akaniambia go back. Mara ya kwanza wakati hayati John Joseph Magufuli wakati anatangaza baraza lake, nikaanza kutafuta hiyo video paka nikaipata aliyokuwa anatangaza baraza la mawaziri. Mungu akaniambia huu uchaguzi it was 2015, na akaniambia tuko 2025. Nchi inapoingia kwenye uchaguzi pakiwa na namba 5, waga kuna mabadiliko yanaenda ya kimsimu katika vitu mbalimbali vya kimeamuzi kwenye nchi. Kwa mara ya kwanza rais akavunja baraza, akateua mawaziri kwa kuacha nafasi nyingine zikiwa hazina mawaziri, akisema anatafuta watu. Kwa mara ya kwanza rais akaweka wizara nyingi akaziunganisha pamoja, nchi ikaingia kwenye new season. Kwa mara ya kwanza TAMISEMI ikawekwa chini ya ofisi ya rais. Listen to me today, katika msimu huu wa uchaguzi tunaoenda, as long as we believe on the Lord, kwenye mabadiliko yoyote yatakayofanyika, sisi tutakuwa watu wa kunufaika na hayo mabadiliko. We cannot suffer. Hatutateseka kwenye ajira, kwenye kazi, kwenye biashara. Injili itahubiriwa kwenye kanisa, pamoja na maisha yako yatabadilika in the mighty name of Jesus. Na kutamkia amani. Nasema nakutamkia amani. Nakutamkia amani. Nakutamkia amani. Amani ni roho. Amani haiko kwenye vitu. Natamka roho ya amani kwa mamlaka niliyopewa na Mungu. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Baraka za Mungu zikakufuate kila mahali. Nasema hivi, kuna baraka zinaenda kugonga kunock knock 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 kwenye marango yako. Yaani kuna baraka zinakufuata kwenye maranga yako. Are we in agreement in the mighty name of Jesus? I'm telling you, kuna mahali Mungu anaenda kudondosha jina la kampuni yako, CV yako, jina lako. Kuna mahali Mungu anaenda kuweka wazo kwa mtu akuuzie hiyo property, akuuzie hayo maeneo. Nasema kuna mahali Mungu anaenda kuweka wazo, alafu wewe ndio unatafutwa, ndio muhusika. Nasema hivi, popote wanapotaka kufanya maamuzi hawatafanya mpaka wewe wakufikie. Nasema hiyo njia hujawahi kupita, na sisi ni wageni kwenye mji huu, lakini tunapata kutawala in the mighty name of Jesus. Nikwambie kitu, nenda kwenye nchi yoyote ambayo ndio the hub of business, hub of finance. Watu wengi wanaokaa kwenye huo mji ni wageni, ni wageni, ni wageni. I declare today, sisi hapa sio wazao wa Dar es Salaam. Kila mtu ana asili yake hapa. Hapa tumezaliwa tu kwa kujikuta umezaliwa Muhimbili, lakini we have the source tunapotoka kwenye mji huu. Watakapotajwa matajiri wenye potential areas, watakapotajwa watu people who they have cash, people who they have money, people who they have influence, watu wenye ushawishi, watu wenye nguvu. Na wewe mlokole ulioko hapa, jina lako litatajwa in the mighty name of Jesus. Litatajwa in the mighty name of Jesus. Kuna vitu kwenye biashara, kwenye familia, yani utawapelekea taarifa ya kuolewa kwako. Mbona hujatuambia muda mrefu tujipange? Utawaambia hii ni short. Malizia. Malizia basi mpendwa. Hii ni nini? Short notes hainaga discussion. Nasema hivi, I see your good news. Naona taarifa yako imeandikwa short notice ya kwamba huyu ndo anahitajika hapa na huyu ndo atakayepita hapa. Receive it in the mighty name of Jesus. Yoshua akaambiwa njia hii hujawahi kupita kabla. Na mimi nasema hivi, walikuwa na sanduku la Bwana, na sisi we have the power of the Lord. Hey, Elaposatara. Nasema I see you are short notes somewhere. I see you are short notes somewhere. Yaani watakao kuwa nafikiri ya kwamba wanakuja kukupa breaking news. Kumbe watakukuta tayari wewe ushakuwa na short notes. I see your short notes today. Bwana akuinulie uso wake. Uso wa Mungu uende pamoja na wewe mtumishi. Alafu Mungu akupe amani. Natamka roho ya amani. Spirit of peace. Hallelujah! Hallelujah! Walikokuacha kabla hujaingia kwenye ibada hii, sipo watakapokukuta. Walipokuacha kabla hujaingia kwenye ibada hii, sipo watakapokukuta. Naiambia miungu ya kwetu, nawaambia walio kinyume na nilichopewa, nawaambia wote walikoniacha sipo.